Mama yangu jamani. Mama, umenenepa.
Kweli? Karibu mwanangu jamani.
Jamani, asante sana mamangu. Ai jamani.
Vipi baba?
Ah, mama nimefurahi. Kwa kweli nimefurahi sana sababu huko kulipo kwenye gari lakini nasema mamangu jamani nimkute, mamangu nimkute.
Jamani mwanangu umenikuta. Vipi mbona umepungua hivyo?
Ah, mama bwana kule kazi ni ngumu. Si unajua kule kazi za kiume. Kufanya kazi bwana katika mbuga ya wanyama sio poa. Lazima kidogo uchakalike mamangu.
Pole sana mwanangu. Hujaacha tu tundu wako.
Sijaacha. Vipi mambo yanaendaje?
Mungu mwema.
Mambo yanaenda? Umependeza.
Asante.
Umesuka mwenyewe mamangu.
Umeona eh? Enzi ya baba yako.
Umeweka na kope.
Yaani wewe mlisi baba yako kila kitu.
Jamani vipi wapangaji wapo?
Wapo.
Hawajama tu.
Watamaji mama yako mimi mzungu.
Ah, nakubali. Basi mama mimi nashukuru kwa kuwa nimefika hapa.
Ah, mwanangu karibu ndani.
Asante. Vipi na Idi?
Idi mimi kuna sehemu nilimwagiza.
Ah,
Ehe. Baada ya mwezi mmoja miezi miwili atarudi tutamuona.
Okay. Ah, good. Wapi kaenda?
Kaenda Morogoro.
Ah, Morogoro. Fuatilia mashamba ni?
Ah, kuna vitu tu nimemwagiza mwenyewe private.
Ah, okay. Basi maana napiga simu yake haipatikani, simpati. Yaani sijaongea naye almost kama one week.
Ah, huko kijijini hamna hata mtandao. Yaani mpaka yeye atoke aende sehemu ndo atupigie.
Okay. Basi mama na mimi na kwanza napenda hapa sasa hivi tuingie ndani unipikie chakula kizuri jamani.
Umeanza roho wako.
Ah, mama lazima bwana unifanyie vitu tena pilau.
Nakuja. We Cholo.
Mama shikamoo.
Umeanza kulala nje? Yaani umerudi hapa una siku tatu Cholo unalalia nje mimi?
Mama.
Tena kifua wazi.
Mama, nisikilize.
Mama kitu gani?
Mama, mimi sielewi, mimi nilikuwa nimelala ndani mamangu.
Ah, sasa umekuwa mkubwa kuona babako ameshafariki basi unataka kunipanda mpaka kichwani. Cholo kulala nje.
Mama, mimi sijalala nje mamangu. Mimi nililala ndani kabisa.
Ah, umetoka wapi sasa asubuhi?
Yaani mama mimi nilijikuta tu eti nimelala tu sehemu ndo najikuta hivyo mamangu, lakini mimi nilala ndani kabisa mamangu.
Kwa hiyo unaona mimi wakunidanganya nikakuelewa, si ndio? Umekuwa mkubwa wewe. Umekuwa mkubwa unanipanda kichwani eh? Kwa sababu babako amefariki unataka kunipanda kichwani Cholo wewe?
Hapana mamangu. Mama hapana.
Ah, ndugu yetu.
Mambo vipi?
Kwa niambie ndugu yangu.
Fresh za siku.
Kama kawaida wakati.
Kama kawa.
Naona ile ile.
Mtaani vipi?
Ah, bwana hapa mtaani si tupo mwana.
Au sio?
Tunapambana kama kawaida.
Nimeingia tu juzi kati mwanangu, sina muda mrefu.
Au sio? Ah, upo pale pale kwa bi mkubwa.
Pale pale kwa bi mkubwa mwanangu, nitaenda wapi na pale ndo nyumbani tena baba.
Ah. Da mwanangu. Mimi nasema afadhali umerudi. Ila si upo pale pale kwa bi mkubwa.
Nipo pale pale kwa mama.
Sawa sawa. Ila mwanangu, kuwa makini sana mwanangu.
Umakini wa vipi ndugu yangu? Mimi na umakini nao mkubwa tu.
Yaani pale mtaani pale. Hivyo babako sasa amefariki?
Bangu amefariki huko mwaka wa pili.
Mdogo wako?
Mdogo wangu mama kanambia ameenda zake Morogoro kwenye masuala fulani hivi ya mashamba.
Ndugu yangu, mdogo wako hajasafiri.
Kwa hajasafiri?
Si unanielewa?
Hajasafiri?
Hajasafiri mdogo wako, mdogo wako yuko mule mule ndani. Si unanielewa? Yaani hapa mtaani hapa bi mkubwa wako wewe hakuna anayemshika, kila mtu anamuogopa. Ndugu yangu, kwa heri bwana.
Ngoja kwa sasa una muda gani?
Ah, ndugu yangu, mimi nimeshakwambia hayo tu yanatosha.
Mengine chunguza mwenyewe ndugu yangu.
Kwa hiyo mdogo wangu yuko mle ndani.
Oh, kwa heri bwana.
Sasa ndugu yangu,
Oa. Tunaonana bwana.
Ndugu yangu yuko mle ndani. Mamangu ashikiki hapa mtaani. Kuna nini?
Wechoro. Wewe. Unaenda? Unaenda wapi? Unahisi mdogo wako yuko huko? Unashtuka nini? Ah, kitu gani? Unashtuka kitu gani mtoto wa kiume? Wewe unajifanya unaijua sana familia yangu, si ndio? Unaijua sana familia yangu?
Hamna mama.
Mwanaume amepewa koromeo, amepewa kifua, amepewa friji la kugandisha. Unatoka hapo na kumwambia mwanangu kuhusu mimi sijui kitu gani. Wewe. Sasa ngoja nikupeleke kule nilikompeleka mwenzio. Si ndio unachokitaka? Sasa ngoja nikukomeshe nyoko.
Kwema.
Kwa mwanangu vipi?
Safi kabisa.
Niambie.
Ndio nilikuwa natoka mamangu hivi. Naenda mihangaikoni.
Haya mwanangu, kazi njema. Hilo tena picha yenyewe.
Umefanya jambo la maana sana kuwahi. Mama yenu sio mtu mzuri hata kidogo. Amempoteza baba yako. Na huyo mdogo wako alikuwa anaenda kumpoteza. Ana tamaa ya mali.
Sasa mganga, nifanye kitu gani ili niweze kujikwamua, niweze kujisawazisha na mimi niishi na amani kabisa, ni bila matatizo yoyote na mamangu?
Usijali, nitakusaidia. Tamaa ya mama yako ni kumiliki zile mali zote. Nitakupa dawa. Hiyo dawa ni siri, haitakiwi mtu yote kujua.
Sawa.
Utakapofika nyumbani kwenu, kile chumba alicholala Idi, usiogope kitu chochote utakachokiona. Unaona hizi dawa?
Ndio.
Utaishika hii dawa, utamwekea kichwani kwake. Utamwita mara tatu. Utamwambia, Idi, kama umelala hapo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, basi usiamke. Na kama umelala hapo kwa nguvu za binadamu, amka. Mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Sawa.
Na hii hapa utamwogeshea pindi atakapoamka.
Idi, kama umelala hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu usiamke, ila kama umelala hapa kwa nguvu ya binadamu amka, mdogo wangu. Idi, kama umelala hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu usiamke, ila kama umelala hapa kwa nguvu ya binadamu, Idi amka. Idi, kama umelala hapa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu usiamke, ila kama umelala hapa kwa nguvu ya binadamu, Idi amka. Idi, Idi mdogo wangu, Idi mdogo wangu, Idi mdogo wangu, Idi, Idi, Idi mdogo wangu, Idi, Idi, Idi ni kakako Idi, Idi. Idi, hapa tunaondoka mdogo wangu, hapa tuondoke. Hapa fai hapa. Hapa fai mdogo wangu, hapa mama sio mtu mzuri, tuondoke mdogo wangu. Twende baba, twende baba. Nyanyua mguu mdogo wangu, nyanyua. Nyanyua hii, nyanyua, nyanyua miguu, nyanyua miguu. Sawa? Twende mdogo wangu.
Pita, mlango kwa wazi. Mwanangu.
Mama huyo.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Mara
Vipi?
hamna, kawaida tu mwanangu.
Haya, mimi nilikuja hapa mamangu, maana tangu niko chuo nimerudi na mtafuta mwenzangu simpati.
Mwenzio kwanza nimemwagiza shamba. Huko kuna mashamba yangu anisimamie. Kwa hiyo anamaliza mwezi, lakini nimempa miezi yake hii miwili. Atarudi tu mtaonana.
Maana nimekuwa na wasiwasi sana mamangu. Kwa hiyo nimeona nije kumwangalia. Haya mamangu, mimi ngoja nikuache.
Basi hamna shida mwanangu, uvumilie miezi yako miwili. Kaenda huko shamba, mtandao unasumbua, ukiacha tu mtandao si mwana.
Haya mama. Kwaheri.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Tumwa. Nakuuliza binti, umetumwa? Eh? Kwa nini unanipenda kunifuatilia wewe? Toka nyumbani kwangu. Sitaki unifuatilie na iwe mwanzo na mwisho kuja kukanyaga kwenye nyumba yangu. Umenisikia? Kacheza unakochezaga. Toka!
Mama, mbona umekuwa hivyo? Kama nimekosea samahani. Mimi hata sijakuzoea hivyo mama yangu.
Nisikilize binti. Kuanzia leo hii mimi sio mkweo na sina mkwe kama wewe. Wewe sio mkwe wangu. Sasa endelea kukaa hapo kama mbuzi.
Yaani ninavyowaambia nimetoka kwa mama mkwe. Dada nimetimuliwa kama mbwa, yani kama sijulikani, sijai kuona kwenye ile nyumba. Na kilichonipeleka pale kilanga changu cha kwenda kumuulizia mchumba wangu. Lakini mama mkwe kanishupalia mishipa ya shingo imemsimama getini dada. Kwazi limeniisha, nimeondoka nimeloa mimi.
Pole shoga yangu. Ila nataka nikuibie siri nikupeza chini chini za kuhusu huyo huyo mama mkwe wako. Upo huyo mama mkwe wako mchawi. Yaani mtaa umechafuka huyu, na hata huyo mdogo wake Cholo huyo kaekwa ndani msukule. Na hata siku mbili hizi hatumuoni huyo Cholo, sijui ndo kaekwa naye ndani msukule au vipi? Yaani mtaa umechafuka huu, hamna hata asiyejua.
Winnie, Winnie, chunga mdomo wako. Kitakuja kikutokee kitu, utajuta kwenye maisha yako.
Wewe nawe niondolee ulokole wako hapa. Kinikute kitu, kinikute kitu. Kwa hiyo shoga yangu ndo hayo. Hapo oga misamvu, oga mijani mama. Jikinge. Tuondoke.
Hivi unajikuta nani wewe? Wewe unataka kuwamiliki wanangu wewe? Wewe mtoto mdogo sana. Afu jua unayecheza naye hapa ni Bitausi. Nitakupoteza. Achana na wanangu.
Nilijua utakuja. Na kwa sababu hiyo nikawaita hawa waje hapa. Mpo tayari?
Ndio. Idi. Idi mdogo wangu. Mimi nani? Cholo. Cholo. Kakako mimi, sawa? Kakako. Mama. Mama.
Usitoe chozi la aina yoyote. Acha.
Mama. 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 Mama.
Angu jamani, nampikia mwanangu Cholo Idi. Mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi. Idi ampikia. Kuja Idi. Kuja mwanangu Cholo, akula. Penda mboga hii, ngoja mpike hapa iive. Idi Cholo. Ampa nampa na kula humu. Kula nyama. Nyama mbichi. Kula nyama. Ah, nyama mbichi. Cholo. Idi. Aje kuchukua mwanangu je ule. Chakula kimeiva. Ah,